Unajua kwamba hadi leo hakuna mwanamke aliyewahi kuwa papa wa kanisa Katoliki? Kwa nini? Hebu tuangalie msingi wa jambo hili. Kwanza tambua kwamba si tu kuwa papa, lakini wanawake hawawezi hata kuwa mapadri au maaskofu katika kanisa Katoliki. Katika kanisa Katoliki kuna hatua mbalimbali za kufikia nafasi ya uongozi wa kiroho. Kwanza kuwa Mkatoliki, baadaye kuwa padri, baada ya hapo askofu, askofu mkuu na kardinali, ambapo mmoja wa makardinali huchaguliwa kuwa papa. Wanawake wanaweza kuwa watawa, kuwasaidia mapadri, lakini wenyewe hawawezi kuwa mapadri. Hii imekuwa mila kwa miaka 2000 na mila hii haiwezi kubadilishwa. Hayo yamebainishwa mara nyingi na Papa Francis, na Papa Yohane Paulo wa Pili aliwahi kuandika barua ya kitume akiorodhesha sababu kwa nini wanawake hawawezi kushika nafasi hizo. Kwanza ni mapokeo ya zamani ya kanisa kwamba Yesu aliwachagua wanaume 12 kuwa mitume wake. Hatua hiyo imeheshimiwa daima katika kanisa Katoliki tangu mwanzo wa mwanadamu. Pili, Papa Yohane Paulo wa Pili alitoa hoja nyingine akisema Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa kanisa, hakupokea utume wa kitume au ukuhani wa huduma. Ukweli wa wanawake kutoruhusiwa kuwekwa wakfu wa kipadri hauwezi kutafsiriwa kuwa hawana uwezo au ubaguzi dhidi yao. Ni mfumo wa kihistoria uliowekwa karne nyingi zilizopita. Je, unadhani ni wakati wa mabadiliko umefika?